Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wakati mzuri ambapo tunaenda tena kusikia kutoka kwa Yesu. Kwa wale wanaotutazama kwa Facebook na YouTube, aliyeko mbele yenu ni mtumishi Rogers Rua. Niko hapa chini hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Namshukuru Yesu kwa ajili ya kibali na nafasi hii ambayo amenipa. Wacheni tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mungu, karibuni, karibuni katika kipindi hiki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nimekuwa na tabia huwa napitia pitia mtandao, na katika mitandao kuna vitu vingi tu katika mitandao. Ukiingia kwa YouTube, hata kwa mfano ukisubscribe, labda ni Servant Charles Ongoro Times, labda Times TV ama The True Gospel to the World, utayapata yale ya Ongoro na kuna yale mengine ya ulimwenguni pia nayo utayapata yako pale pale. Kwa hivyo inategemea akili zako zitakuwa zimefocus wapi na pia ni kitu gani unachokitafuta. Katika ule ujumbe ambao dada yetu Margaret alikuwa anazungumzia, sifu Yesu.
Amina.
Amesema kwamba tuzidi kuwa hodari, na kwa sababu Yesu alikufa msalabani na yeye alikuwa mtakatifu, basi na sisi tufuate mienendo yake ili utakatifu ukazidi kudumu katika sisi. Tukawe barua ambayo hata kwa mtazamo mtu mwingine atakuwa anaweza kuona kwamba hapa ndani Yesu yuko. Tumsifu Yesu. Nikipita pita katika mtandao nikapata dada mmoja pale, pengine sitamtaja kwa jina, lakini yuko dada fulani hivi mwimbaji maarufu kutoka Tanzania. Anajitetea pale akisema kwamba amekuwa akijua kwamba kuvaa nguo za kiume ama kuvaa suruali ni dhambi. Amekuwa akijua hivyo, yaani kutoka utoto wake alikuwa anakuwa akitambua kwamba kuvaa suruali ama kuvaa nguo za kiume, nguo zinazoonyesha shape ya mtu ni dhambi. Alikuwa akijua hivyo, lakini anasema alipokuja kuchunguza chunguza akapata kumbe ni mila tu, lakini si dhambi. Sifu Yesu. Sikiza, msikize huyu mtumishi, alafu wewe mwenyewe utakuwa unaweza kujua huyu yuko katika njia ya sawa. Anasemaje? Anasema kwamba alipofanya uchunguzi wake akapata kwamba si dhambi. Kwa nini? Akasema hii dunia ni kubwa sana, kuna nchi tofauti tofauti nyingi ambazo katika zile nchi zina mazingira tofauti za aidha baridi ama joto kali na hali za kubadilika badilika za kufanana na hizo. Sasa anasema kule kwa wenzetu wazungu, kwa mfano kuna nchi inaitwa Ireland, yaani ni kama ni barafu karibu throughout, ama kuna nyakati zile wanaita winter. Sasa inafika mahali inakuwa ni barafu ama baridi ile ya kuganda. Sasa anasema una expect watu kama wale avae nguo kama dera ama avae nguo ambayo ni ya kike, sasa si ataganda? Sasa anajitetea pale. Kwa hivyo anasema kupitia kwa hiyo mimi nikaona kwamba si dhambi, isipokuwa ni mila zetu katika ile mambo ya Kiafrika na ule utamaduni wetu. Kwa hivyo sasa anasema akaenda kwa watoto wake akawaambia kuvaa suruali si dhambi, huyu yuko salama. Msifu Yesu.
Amina.
Ukijaribu kufuatilia mtandao utapata huo ujumbe. Nikapata comments pale, zile comments nikawa najaribu kuzifuatilia. Wanamwambia dada, umepotea, kwa sababu Mungu aliyewaongoza walioandika hii Biblia, wataka kuniambia hakujua kwamba kuna wazungu, ama hakujua kama kuna Waafrika, hakujua kwamba kuna nchi zina baridi, hakujua kwamba kuna nchi zina joto kali. Sasa hivi tusemeje? Tukisema kwamba kwa sababu kuna nchi ambazo zina baridi kali, kwa hivyo watu watakuwa wanavaa masuruali kwa sababu ya baridi kali, na hapa kulipo na joto kali, je, tutembee uchi? Tumsifu Yesu. Kwa hiyo ikafika mahali watu wakawa wanauliza maswali.
Amina.
Kwa hivyo dada, unataka kutuambia kwamba kuna Mungu wa wazungu na kuna Mungu wa Waafrika? Tafakari, ilikuwa ni changamoto. Tumsifu Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa kuwa makini sana kwa sababu Unajua mtu anaweza potea, mtu mmoja anaweza potea msipokuwa makini akapoteza na watu wengine wengi sana. Watu wengi sana, kwa maana kati ya wale ambao walikuwa wanajaribu kufuatilia maandiko hakuna sapoti anachokisema. Halafu katika wale waliokuwa wana komenti kuna wale waliokuwa wanakashifu na wengine kuonya, lakini pia kuna wengine walikuwa wanamsapoti. Mpaka wengine wanasema tunashukuru sana kwa ujumbe huo, maana hata tulikuwa tunatatizika. Kwa hivyo yeye amekuwa ni mtu tayari, ni barabara inafuatwa. Sifu Yesu.
Amina.
Je, watu hawataangamia?
Mtaangamia.
Wacha tuende kwa ujumbe wetu wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo nina ujumbe. Okay, huu ujumbe una maandiko tu mengi, lakini wacha niende kwa kiwango kile ambacho Roho ataniwezesha. Nikiweza kusoma ni maandiko mawili ama ni matatu, basi kwa ajili ya muda labda nitafunga. Siku nyingine nikipata tena nafasi hiyo itakuwa to be continued. Sifu Yesu.
Amina.
Ujumbe huu unasema jina la Yesu pamoja na utauwa. Tumsifu Yesu. Jina la Yesu linatakiwa liambatane pamoja na utauwa, sio jina la Yesu tu. Sifu Yesu.
Amina.
Kwa sababu tukisema jina la Yesu peke yake bila utauwa ni sawa na kwamba jina la Yesu litatumika kama vile hirizi. Sifu Yesu.
Amina.
Jina la Yesu linaweza tumika kama hirizi. Kwa sababu gani? Ikiwa jina la Yesu kwa kulitaja itakuwa mambo yatakuwa yanatendeka kwa jina lake, na ndani ya mtu anayetamka lile jina la Yesu hakuna utauwa ndani yake, itakuwa ni sawasawa na kwamba na yale yanayotamkwa juu ya jina la Yesu yanatendeka. Tutakuwa tumelifanya jina la Yesu limekuwa kama hirizi. Ni kwamba ninabeba, nikikutana na makwazo ama chochote kile, mtu akinikanyaga ama akinifanyia madharau, ninamwambia utaona wewe, kwa jina la Yesu nimeifanya hirizi, wakati mimi mwenyewe ni mchafu ndani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujumbe ni jina la Yesu pamoja na utauwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha tuangalie kitabu cha Timotheo wa kwanza 4, soma mstari wa 8. 4 kuanzia mstari wa 8.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8. Kwa maana kujizoeza
Ndio. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kunafaa kidogo,
kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa
lakini utauwa hufaa kwa mambo yote.
kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa
Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa tunavyoishi,
na ya ule utakaokuwapo baadaye.
na ile ya na uzima ule utakaokuwa baada ya dunia hii. Tumsifu Yesu. Kwa hili linatueleza kwa habari ya mazoezi ya mwili. Si mshawaona wale watu wa gym? Sifu Yesu.
Amina.
Kunao wale watu wa gym, watu wa gym ambao wanainua na tutumua misuli, anafanya press ups, anarukaruka, anainua machuma, mawe na hizo vitu zote. Unapata mtu ni wale kabisa, mkono unafanana na kiuno cha mwanadamu. Sifu Yesu.
Amina.
Watu kama hao, maandiko yanasema mazoezi ya mwili yana faida kidogo tu. Sifu Yesu. Hayo mazoezi hayo ya mwili, basi faida yake ni kidogo tu, lakini utauwa, utakatifu, anasema kwamba huo una faida nyingi zaidi, kwa sababu tunao uzima wa hapa duniani kama tuishivyo, na kisha kuna ule uzima wa baada ya hapa duniani tutakapoondoka ama Yesu atakaporudi.
Amina.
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 Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hiyo ukipata mtu barabarani labda amejaza jimwili lake, lakini hana Yesu ndani, kwa hivyo anatembea akipiga watu push na hataki kuambiwa kitu kwa sababu yeye amebeba. Faida yake ni kidogo tu, lakini maandiko yanasema kwamba utauwa ambao ni utakatifu una faida nyingi zaidi. Kwa hivyo usitegemee Kile ambacho unakishuhudia kwa macho ama kukiona, kwa sababu kuna chengine cha thamani zaidi ambayo hiyo ndiyo ile ambayo Yesu anaitazama.
Amina.
Tumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema jina la Yesu usipokuwa makini unaweza litumia kama hirizi. Kama mnavyojua kuna waombezi wengi duniani. Kuna watu ambao hata wamekodisha nyumba, wengine self, wengine ma single rooms, wamejiweka hapo, alafu anaweka kibao hapa kuna muombezi. Kwa hivyo sasa, kwa sababu watu, dunia imejaa matatizo, na haya matatizo yote ni kwa sababu ya kuwa watu hawamjui Mungu. Kuna andiko katika kitabu cha Amosi ambalo linasema hivi kwamba anasema kama mnavyoona kwamba hata mvua nilikatiza kwa wakati wake isinyeshe wakati mlipokuwa mnaihitaji. Anasema haya yote niliyafanya ili mji mmoja upate mvua na mwingine usipate mvua, ili hawa ambao hawana mvua waende wakatafute maji kutoka mbali, ambapo hata huko labda hawatapata ya kutosha. Lakini haya yote nimeyafanya kwa sababu gani? Ili mpate kunirudia mimi. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa waombezi wamekuja nao wamebandika vibao, na kwa sababu shida ni nyingi, hawa wanadamu wanaotafuta misaada ya waombezi katika hizi sehemu sehemu ni kwa sababu ya kuwa wamekosa kuyatambua makosa yao. Badala ya kuwa waende magotini wakamlilie Yesu mwenye uweza na mwenye hivyo vitu vyote, sasa hawafanyi hivyo, wanaenda ili wakaombewe. Wakishaombewa, yule hazungumzii habari za toba ya rohoni, yule muombezi hazungumzii wewe ni mtenda mambo gani, lakini atakuuliza tu wewe shida yako ni nini. Kwa hivyo akikuuliza shida yako ni nini, anafanya maombi pale, na neno linasema kama mkitii. Tumsifu Yesu. Linasema kama mkitii amri zangu na kuzitenda, ndipo anasema mtabarikiwa mjini na mashambani. Kwa hivyo kuna masharti hapa ya utiifu. Tumsifu Yesu. Kuna masharti hapa ya utiifu, lakini kwa kuwa watu wamekosa kuelewa hiyo, anaenda kwa muombezi. Basi akifika pale, muombezi naye ameweka fungu lake pale, anasema 1500 kwanza kabla tuongee kitu yoyote. Tumsifu Yesu. Hata ile kwamba ulipata bure na wewe utapeana bure, hiyo imeondolewa. Kwa hivyo imekuwa ni kwamba sasa wameweka gharama, kiwango kimewekwa pale, weka shilingi 2000 kabla ukutane na. Inaweza tokea ameweka mtu wake hapo receptionist, ambaye sasa ukifika unaanza kufika kwake kabla ufike kwa huyo anaitwa high priest. Sasa ukishafika hapo basi unakutana na yeye, anakwambia unaacha kile ambacho umebeba, ile ada ukishaweka pale, alafu sasa ndio uende ukakutane naye. Ukifika pale anakuuliza shida zako, basi atapiga makofi pale, sarakasi ziendelee pale, alafu kishamaliza anakwambia wewe umepona, 2000 imeenda, alafu wewe uende ukajisikilizie mbele mbele. Msifu Yesu. Sasa hiyo ndiyo imekuwa ikitendeka. Sasa inafika mahali watataja kweli jina la Yesu pale, lakini kwa kuwa hata wao ni waizi, kwa kuwa wamelikiuka neno, sasa imefika mahali jina la Yesu linatumika kama hirizi. Kwa hiyo usiwaamini wote wanaolitaja jina ya Yesu, kwa sababu kulitaja jina la Yesu hata mchawi anaweza litaja, hata mganga anaweza kulitaja, kwa sababu hata shetani mwenyewe anatambua kwamba yuko Yesu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ikiwa tutaangalia tu jina la Yesu kwa kuwa lina uwezo, lakini sasa ndani yetu matendo yetu ni machafu, basi kulitumia jina la Yesu itakuwa ni kazi bure.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu pamoja na utauwa.
Amina.
Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 5.
Mstari mlango wa 6 mstari wa 5 nasema, na majadiliano ya watu
Mstari wa 5. Ndio. Na majadiliano ya watu walioharibika akili zao,
walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku akidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
Walakini, mstari wa 6, utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Walakini ndio ni faida kubwa. Barikiwa mtumishi. Tumsifu Yesu.
Kuna watu ambao, watu mfano wa kama hawa ambao nawazungumzia hapa, hawa wanaitwa waombezi. Waombezi wamejazana sana mpaka imekuwa ni sawasawa na waganga, wale waganga wa kienyeji wanaobandika vibao, mapenzi, kazi, ndoa, sijui na vitu gani zingine, mpaka zimebandikwa kwenye nguzo za stima, utafikiria ni transformer zinasaidiana na waya kusambaza umeme. Tumsifu Bwana Yesu. Inafika mahali wao nao wamebandika vibao. Kwa hivyo tunakuwa na mama hapa, utasikia akianza sasa ile lugha ile inazungumzwa. Tumsifu Yesu. Lugha inanenwa pale. Sasa inafika mahali watu wanaibiwa pesa zao kwa sababu waombezi wamejaa, wamejazana tena. Wanafikiria kwamba jina la Yesu utaua ni njia ya kujitafutia faida. Yaani wanapata pesa kupitia kwa jina la Yesu. Msifu Yesu.
Amina.
Wengine wanafanya biashara za kuuza katika makusanyiko yao, utapata vitambara, utapata maji, kuna mafuta pale, fagio, kuna sabuni, hata mchanga, kuna mawe, kuna vitu vingi tu watu wanatumia, mafuta ya upako. Sifu Yesu. Yaani wanachukulia kwamba utaua au jina la Yesu ni njia ya kujitafutia faida. Kwa hivyo wanatengeza biashara yao inafaulu ama kufanikiwa kupitia kwa jina la Yesu. Mimi ninapinga na ninakataa hiyo. Ninasemaje? Ninasema kwamba ukilitaja jina la Yesu na utakatifu uwe ndani yako, kwa sababu Yesu ana taratibu zake, ana maagizo aliyoyaacha. Kwa hivyo tukitaka kuwa waabudu halisi, basi tufuate kadri ya vile Yesu alivyotuagiza.
Amina.
Tumsifu Yesu. Kwa hivyo usilitumie jina la Yesu ni kana kwamba ni hirizi. Yaani wewe mwenyewe ni mtenda machafu, ni mtenda mabaya, unawaibia watu, unawadhulumu watu, unapeana hata ushuhuda wa uongo, ushuhuda ambao si wa kweli kabisa. Lakini kwa kuwa umelitaja jina la Yesu, unawahadaa wale wengine ili upate mapato ama upate pesa. Nimekutana na mhubiri hivi karibuni karibuni, na si mmoja, wako tu wengi wengi, ukiwatazama katika TV wako wengi tu. Yaani yeye hana biashara nyingine anayozungumzia isipokuwa ni pesa, sacrifice, matoleo, fungu la kumi. Yaani hiyo ndio biashara anayozungumza. Maneno yake akitamka neno lake hasa na base na Agano la Kale, kwa sababu huko ndo kula zile masacrifice ambazo akina Suleiman na akina Ibrahim walipeana. Kwa hivyo hiyo ndo neno lake litakuwa lina base pale. Ibrahim alifanya hivi na sijui nani akafanya hivi, Suleiman akafanya hivi, akaenda akachinja ng'ombe sijui 500, akafanya sijui ni sadaka. Hizo ndo maandiko wanazosoma, lakini habari ya utakatifu wa rohoni wameacha. Sifu Yesu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuangalie sana ili tusije tukalitumia jina la Yesu likawa kama hirizi. Inatakiwa jina la Yesu na pamoja na utauwa. Utauwa ni matendo mema ama utakatifu ndani yako, kwa kufuatana na kile anachokuagiza, ndio wewe unakuwa rafiki wa Yesu ama unakuwa mke wa Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa sababu hakuna mume yoyote yule ambaye anaweza penda kudharauliwa na mke wake. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ikiwa utakuwa huwezi kuyatimiza ya Yesu, sasa wewe unamuita Yesu Bwana namna gani?
Amina.
Yaani hivi inawezekana kweli ati mtu aseme mimi ni mke wa fulani lakini huko kwa fulani halali? Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu sana. Matendo ya Mitume 8 anza mstari wa 9. Tutarukaruka katika hizo mistari, tutarukaruka kwa sababu ya muda na pia tupate ile pointi yetu tunayozungumzia.
Ni Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9.
Ndiyo.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapa kwanza alikuwa akifanya uchawi
Na mtu mmoja jina lake Simoni. Yaani huyu Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
katika mji ule, akiwashangaza watu wa mataifa
Alikuwa akiwashangaza sana watu wa mataifa, taifa la Samaria,
la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
akisema kuwa Yeye ni mtu mkubwa.
Mstari wa 10.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunapata huyu mtu anayeitwa Simoni alikuwa anakaa katika mji unaoitwa Samaria. Huyu mtu huyu Simoni alikuwa ni mchawi na alikuwa akitenda miujiza kupitia kwa uchawi wake. Na kwa sababu hakukuwa na mwingine tuseme angeweza kupingana na ile miujiza yake na mambo anayoyafanya, basi wale raia, wale watu wote wa wakazi wa ile sehemu walimuona kwamba yeye ni mtu mkubwa, na yeye mwenyewe akajitangaza kwamba mimi ndiye ngome, mpaka viwango vya kuaminiwa. Yani ni kwamba watu wanaona kwamba miujiza ile basi inatoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini neno limesemaje? Alikuwa ni mchawi. Je, mchawi yuko pamoja na Yesu?
Hapana.
Wacha twende mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa.
Na yeye Simoni mwenyewe, tumsifu Yesu, katika miujiza ile aliyokuwa akiitenda akakutana na watumishi wa Mungu wa kweli pale. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Filipo. Kwa hivyo neno likawa linanenwa neno la kweli pale, na miujiza ikawa iko pamoja na wale watumishi wa Mungu. Ile miujiza aliyokuwa akiitenda ilikuwa ni mikubwa kuliko ile yake yule mchawi alikuwa akiifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapata kwamba katika hali ile ya kushangaa, kwa sababu unaambiwa once bitten twice shy. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo alipoona amezidiwa nguvu kwa miujiza ile, sasa ikawa haina budi kwamba yeye ajaribu kuendelea kutazama kwamba hawa wanafanya nini. Ikafika mahali akajua kwamba Yesu yuko kazini, basi na yeye pia kwa miujiza ile akatazama na akakubali. Kwa hivyo akaombewa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akaombewa. Lakini nataka niwaeleze jambo hapa. Kuna tofauti ya kuombewa umkubali Yesu na kuna kutakasika. Tumsifu Yesu. Wakati unapoombewa sala ya toba haijakufanya wewe umekuwa. Ni kwamba umemkubali tu Yesu, lakini unahitaji kukua ili ukapate kuweza kuzijua zile njia za kweli Yesu anazotuelekeza. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo huyu Simoni akawa ameombewa kweli, alikuwa amebatizwa kwa jina la Yesu, lakini hakuwa bado anazijua njia za Yesu na taratibu ambazo Yesu alikuwa ameziagiza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuendelee mtumishi. Sasa amekubali kuombewa, anashuhudia miujiza ambayo Filipo alikuwa akiifanya.
Mwenyewe aliamini akabatizwa.
Aliamini huyo Simoni, huyo mchawi, akabatizwa.
Akashikamana na Filipo.
Akashikamana na Filipo,
Akashangaa alipoziona ishara na
akashangaa alipoziona ishara
miujiza mikubwa inayotendeka.
na miujiza mikubwa inayotendeka.
Mstari wa 14.
Ndio.
Na mitume waliokuwapo Yerusalemu
Na mitume waliokuwako Yerusalemu
waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa 18, alafu tushuke tufike 22.
18.
Ndio.
Hata Simoni alipoona ya kuwa
Simoni anaona miujiza sasa inatendeka. Filipo anafanya miujiza kwa jina la Yesu,
watu wanapewa Roho Mtakatifu
Amina.
watu wanapokea Roho Mtakatifu. Simoni anashuhudia huyu mchawi aliyemkubali Yesu kwa mara ya kwanza,
kwa kuwawekea mikono ya mitume,
kwa kuwawekea mikono ya mitume.
akataka kuwapa fedha akisema.
Simoni huyu ndio nasema ameombewa kweli, amebatizwa, lakini hajazijua njia za kumfuata Yesu ni njia gani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ile tamaa ya ule uganga na uchawi aliyokuwa akiifanya kuwashangaza watu ikawa bado iko ndani yake, kwa sababu yeye alifikiri jina la Yesu ama ule utaua ni kwa ajili ya kufanyia sarakasi apate faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu Simoni mchawi kweli ameombewa toba, amebatizwa kwa jina la Yesu, lakini anafikiria kwamba kwa kumpokea Yesu ni njia ya kupata faida. Kwa hiyo matendo yake na mawazo yake bado yako pale pale, kwamba akipokea Roho Mtakatifu ama akiwa na uwezo wa kuwekea watu mikono wapokee Roho Mtakatifu, sasa aendelee kujitanua katika ule ufahari wake wa miujiza kama alivyokuwa akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Amina.
9.
Mstari wa 19.
Nipeni na mimi uwezo huu,
Akasema, nipeni na mimi uwezo huo,
Kila mtu nitakayemwekea mikono yangu
ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
apokee Roho Mtakatifu. 20.
Ndiyo.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe,
Lakini Petro akamwambia, hiyo fedha yako ulionayo ambayo unaona unaweza nunulia nguvu za Yesu ipotelee mbali pamoja nawe,
pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu inapatikana kwa mali. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani unafikiria kwamba karama ya Mungu inapatikana kwa mali. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Sio hivyo, hauwezi kununua utakatifu. Utakatifu hauuzwi. Utakatifu unaendana na kuzifuata amri za Yesu. Wakati atakapokuambia wacha hii, uelewe kwamba Mungu amenena, ameniambia kwamba niwache hii, uwache hiyo. Sifu Yesu.
Amina.
Siku nyingine ukipata maana kama ni hadithi ya Rua anazungumza, sasa si utasema ni hadithi ya Rua, lakini tuseme kwa mfano hata kama ni Rua atakuwa anazungumza, lakini analitoa pale kwa Biblia ama andiko takatifu ama neno la Mungu. Sasa wewe una ni doubt namna gani? Ama unaona ni kama huu ujumbe ni wangu kinamna gani? Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hiyo inatuambia kwamba tunatakiwa kudumisha utakatifu, yani tuyaache yaliyo maovu ili ndio ule utakatifu utufikie. Wakati utakapokuwa unatufikia, kwa kuwa tumedumisha matendo mema, tumeyaacha yale ya kale na kuweza kurudi katika mwenendo ulio mpya, ndio wakati Mungu atakapotuona sasa mwanangu huyu amekuwa mtiifu, ndio yule Roho Mtakatifu akujie, ndio ule utauwa na wewe upate, kwa sababu ya kuwa umekuwa mtiifu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo sio kulitaja tu jina la Yesu, kwa sababu ukilitaja jina la Yesu na wewe mwenyewe yale ambayo anakuonya nayo huyo Yesu hutaki kuyafuata. Sasa wewe una tofauti gani na wale waganga wa kienyeji? Hauna tofauti yoyote. Wacheni tuwe watiifu kama neno linavyosema kwamba tuwe watendaji wa neno na sio wasikiaji tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Matendo 19. Matendo 19. Mtumishi, ulikuwa umesoma mstari wa 22.
Hapana.
Hebu umalizie huo mstari. Kuna kitu hapo. Hiyo, nani? Soma mstari wa 22.
Mstari wa 22.
Ndio.
Acha tusome mstari wa
Na 2.
21. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili,
Petro anamwambia Simoni kwamba wewe huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa
kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
22.
Ndio.
Basi tubia uovu wako
Tubia uovu wako
huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako.
ukamwombe Bwana ili kama yamkini usisamehewe fikira hii ya moyo wako. Bali tunapata kwamba kumbe moyo wa Simoni ulikuwa si mnyofu. Yaani alikuwa amemkubali Yesu kwa sababu ni sawasawa na amepigwa. Yaani ni kwamba ameshindwa kwa kile kinachofanywa na hawa watumishi. Sasa akawa ni kama ananyenyekea kwamba akapate kuweza kulikubali jina la Yesu. Sasa akaombewa toba ama akaombewa kwa jina la Yesu, akabatizwa kwa jina la Yesu. Lakini moyo wake ulikuwa si mnyofu bado. Alikuwa na hila ndani yake, maana alitamani sana miujiza hii kwamba akapate kuweza kuyatimiza zile sarakasi zake za kidunia alizokuwa akizifanya. Ndio mtumishi, naona mkono wako.
Hiyo 23, asome 23 na 24.
Soma 23 na 24.
23.
Ndio.
Kwa maana na kuona ukatika uchungu kama nyongo,
Na kuona ukatika uchungu kama nyongo,
na tena ukatika kifungo cha uovu.
na tena uko katika kifungo cha uovu.
24.
24.
Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana
Simoni akajibu, niombeeni ninyi kwa Bwana
yasinifikirie mambo haya
Yasinifikirie mambo haya
mliyoyasema hata moja.
mlioyasema hata moja. Ndiyo.
Huo mstari wa 23 yaani unaeleza vile moyo wake ulivyokuwa na uchungu na nyongo ndani mwake.
Umeona? Kwa hivyo ni kweli yeye aliichukulia ile miujiza ya Bwana sasa ni njia ya kwamba na yeye akipata kibali kama hicho aweze kuendelea kuwatapeli wanadamu, kwa sababu atazifanya sarakasi zile akitumia jina la Yesu ili ajipatie faida, kama vile neno katika Timotheo lilivyokuwa linatuambia. Twende 19.
Amina. Mstari wa
Matendo ya Mitume 19, anza mstari wa 13 mpaka 16.
ni Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 13.
Ndiyo.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kulitaja jina la Bwana Yesu juu yao
juu yao waliopagawa na pepo wachafu,
waliopagawa na pepo wachafu, wakisema,
wakisema, nawaapisha kwa jina kwa Yesu
nawaapisha kwa Yesu
yule inayehubiriwa na Paulo.
yule anayehubiriwa na Paulo.
14.
Ndiyo,
Walikuwako wana saba
walikuwako wana saba wa mtu mmoja katika lile kundi la wale waliokuwa wapunga pepo, ambao nao walilitaja jina la Yesu ili kuweza kuwatoa pepo ndani yao waliokuwa wana pepo.
wa mtu mmoja, Skewa,
Kukawa kuna watu saba wana wa mtu mmoja anaitwa Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. 15.
Ndiyo.
Yule pepo mchafu akawajibu
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, huyo Yesu ambaye mmemtaja mimi namjua, na huyo Paulo naye namfahamu, lakini nyinyi nanyi ni akina nani?
akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunapata hapa kwamba ndio maana ujumbe wangu unasema ni jina la Yesu pamoja na utauwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Yesu pamoja na utauwa, sio jina la Yesu tu. Ukilitaja jina la Yesu na uovu wako ni sawasawa na hakuna chochote ambacho ni kama umemsaidia mtu. Tumsifu Yesu.
Amina. Amina.
Walikuwa wapunga pepo. Kwa hiyo wana wa Skewa, kulikuwa na wana saba wa Skewa ambao walikuwako katika kazi hii. Kwa hivyo wakawa wanalitaja jina la Yesu, kisha wanasema jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, kumaanisha kwamba wao hawako naye. Tumsifu Yesu. Hao wanaofanya hivyo hawako naye huyo Yesu. Anasema Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Na Paulo.
Kwa hivyo wakawa wanaamrisha pepo watoke ndani ya watu wakitumia jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yule pepo ndani ya wale watu wakasema, ni kweli huyo Yesu tunamjua, na huyo Paulo mnayemzungumzia pia naye tunamjua, lakini nyinyi ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini hawa mapepo waseme hivyo? Ni kwa sababu ya kuwa wakati unapokuwa mtenda dhambi na umekataa kutubu dhambi zako, umekataa kuweza kuyaacha unayoonywa nayo, ni kwamba sasa wewe na hao mapepo mko katika kampuni moja, mnashirikiana. Sasa wale nao wako na ranks. Sasa mwanadamu asiyemwabudu Mungu ni sawasawa na kwamba amezidiwa na pepo, maana pepo ana mamlaka. Kama anaweza kuja akae pamoja nasi hapa tukihubiri Injili na hatumuoni, sasa yeye si ana mamlaka, ametuzidi. Alafu sasa wewe mwanadamu usiyemjua Yesu kwa kweli katika moyo wako haujui, alafu sasa unaamrisha pepo aweze kutoka, ambaye yule pepo ni kama yuko juu yako wewe. Msifu Yesu. Sasa inafika mahali anasema kwamba huyo Yesu mimi ninamjua na huyo Paulo unayemsema pia ninamjua, lakini nyinyi ni akina nani?
Amina.
Na kupitia kwa hapo, ukishuka chini ya hilo andiko unapata kwamba yule mtu aliwarukia akawakamata baadhi ya wawili akawararua, walitoka mbio wakiwa uchi. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani?
Amina.
Yule pepo ana nguvu ama ni mkuu kuliko hao, kwa sababu amemtaja tu Yesu lakini hawana utakatifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni vizuri kudumisha matendo yaliyo mema ili Yesu akapate kuweza kukaa ndani yako. Ninajua kweli changamoto ziko nyingi, ninajua kwamba kuna mitihani mingi ambayo tunakutana nayo, tunapitana nayo, lakini kwa kuwa ule ujumbe wa kweli unaujua, basi jitahidi kwamba usije ukayatimiza yale ya mwili. Neno linasema kwamba mwili umekuwa ukishindana na roho siku zote, na ndiyo maana hata hatuwezi kuyatimiza yale tunayopenda. Ukweli huu mwili una tabia ya kutumana, una tabia ya kuitisha, lakini kama tukiufuata huu mwili, mahali pengine panasema tunataka kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwimbaji mmoja akaimba wimbo mmoja, alikuwa anaimba habari za manabii wa uongo. Ni mnishi. Huu wimbo siujui vizuri, lakini ninajua tu baadhi ya maneno yake, pengine labda ni wacha ni ujaribu. Anasema hivi, ile pale mahali ya kwanza anasema hawa ni wawili wamenipora na mimi. Alafu anasema hawa ni wawili wamenipora na mimi, tena ni vijana. Anasema yani kuna kitu kama hicho. Anasema hawa, anasema mmoja ni mrefu alafu mmoja ni mfupi.
Anatembea pamoja.
Anasema hutembea pamoja tena wote ni vijana. Anasema hawana kanisa lakini kanisa ni lao, yani kanisa ni wao wenyewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Anasema wakianza kuimba utafikiria ni malaika, lakini wacha wamalize hiyo kazi yao wanayoifanya. Anakwambia utasikia vilio. Tumsifu Yesu.
Amina.
Utasikia vilio kwa maana wengine wameibiwa shati zao na wengine wameibiwa pesa zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akishamaliza tu unasikia vilio. Anasema huyu ni mwingine amekataa kutubu, mzee wa zama anajifanya kijana, umvi za kichwani rangi nyeusi huzipaka, kianza kuimba utadhani ni mtume. Anasema yani anazungumza maneno pale. Naona, alafu anasema kwamba wakati akianza kuhubiri anasema utafikiria ni mtume, lakini wacha amalize. Anakwambia utasikia vilio, wengine wameibiwa mabinti zao, wengine wameibiwa shati zao, yani ni sarakasi. Sasa ndio hii, kwa sababu anayehubiri anahubiri kwa jina la Yesu, lakini huyu mtu anamtukuza nani? Unaweza litaja jina la Yesu lakini asiwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa tutazame sana, alafu msije mkaona kila atendaye miujiza ametumwa na Bwana. Wengine wanatenda miujiza kama vile yule Simoni alivyokuwa akifanya. Pia ukumbuke ilikuwa ni miujiza na watu walikuwa wakimwamini lakini walipoiona miujiza ya kweli inayofanywa na watumishi wa Mungu, basi wakajua kwamba kumbe huyu si chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ujumbe huu ni mrefu na maandiko mengine ambayo yako, lakini sitaweza kuendelea. Wacheni tubarikiwe na hayo machache tuliyoweza kuyapata. Amina. Barikiwe sana.
Ayana na